Kama nilivyotangulia kusema, kwa jina ni Pastor Ephantus Kimani. Nimeokoka. Wacha niseme ninahubiri nikiwa nimeokoka, maana si jambo la kawaida.
Yes.
Na wakati nimekuwa nikitembea na Yesu Kristo, nimekuja kutambua ya kwamba ni faida tupu, ni faida pekee kutembea na Kristo Yesu katika maisha yangu.
Amen.
Na hudumu pale kanisa la Kenya Assemblies of God Nasla, na pale nampenda Yesu.
Amen.
Na jioni ya leo ningependa tuweze kushiriki kwa neno kidogo, kwa sababu tutiane moyo siku hizi za mwisho ambazo kuna mambo mengi, machafuko mengi ambayo yanatukabilia sisi kama Wakristo. Na tukilisoma lile neno, najua ya kwamba kwa dakika ambazo umenipa tutaweza kubarikiwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Somo letu linakuja kutoka Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema hivi, niruhusu nisome kwa Kiingereza. Three things will last forever: faith, hope, and love. And the greatest of these is love. Allow me to repeat once again. Three things will last forever: faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Father, in the name of Jesus Christ, we pray that you bless your name.
Katika Biblia ya Kiswahili, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari ule wa 13, Biblia inasema kwamba basi sasa mambo matatu yanadumu: imani, tumaini na upendo.
Kwa kweli.
Lakini lililo kuu kati ya haya ni upendo.
Amen. Basi ningetaka kuwanenea watu wetu wa area hii ya Kuria, maana tumetembea hapa tukiwa baraka na tumemuona Mungu akitenda makuu.
Ndio. Amen. Amen.
Basi tungetaka kuwahimiza wasikizaji wetu ya kwamba kati ya yale mambo yote yanafanyika hapa duniani, Mtume Paulo akaona ile muhimu tunafaa kuzingatia, licha ya yale watu wanakibizana nayo, licha ya yale watu wanaona ni muhimu kwa maisha yao. Paulo akasema kwa haya matatu basi yasikose kwa maisha yako. Wale wote ambao wanatusikiza, ukiniruhusu nitumie Kiingereza. It is today that everybody is looking for God in their own ways.
Ni kwamba leo siku hizi kila mtu anatafuta Mungu kwa njia yake.
They are looking for God in their religion matters.
Wanatafuta Mungu kwa misingi ya kidhehebu.
Cha ajabu ni ya kwamba hawajampata. Na hili ni jambo tunafaa tuliongelelee kwa uwazi, ya kwamba hata Kristo Yesu alipoenda juu mbinguni alituambia ya kwamba we need to preach the gospel.
Yesu alipoenda mbinguni akatuambia kwamba tunahitaji kuhubiri Injili.
Kwa kweli hata akatupa kichwa cha ujumbe, tuhubiri injili ya ufalme wa mbinguni.
Amen.
Siku ya leo kitu ambacho kimeleta mchafuko sana ni ya kwamba vichwa vya ujumbe zinalenga mambo tofauti. Vichwa za ujumbe zinalenga akili ya binafsi ya mtu. Lakini kulingana na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tuihubiri injili ya Kristo Yesu. Basi Paulo akasema ikiwezekana, na ni muhimu sana, hizi tatu, upendo, imani na tumaini, ziwe pamoja na sisi. Mengine yote ni bure, maana mbingu na dunia zitaisha, neno litabaki pekee. Wacha niongeze mstari katika kitabu cha Timotheo wa pili pale mlango wa 3. Na neno linasema ya kwamba na nazo siku za mwisho kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa sana. Na Paulo alipokuwa anamshauri Timotheo, ni kana ya kwamba alikuwa anamwambia ya kwamba yes, unapoendelea na injili ujihadhari, kwa sababu siku za mwisho haya mambo yataonekana wazi. Watu watakuwa wachoyo, wengine watakuwa warafi, wengine watakuwa wajipenda zaidi, wengine watakuwa wanaonekana kana ya kwamba wana Mungu, bali wanazuia nguvu za Mungu kufanya kazi. Na hivyo basi tunapoangalia pale, ni vyema tujishauri sisi kama watu wa Kehancha, Watu wa Kuria West na wale wote wanatusikiza ya kwamba it is not about where you go to worship. It is just about knowing that in your heart you have the faith, you have the hope, and you have the love of God. And those three will continue governing your destiny in Jesus' name.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hivyo basi wakati Paulo alipokuwa anasema haya maneno, ni swali sisi tunafaa tujiulize kwa upesi. Wewe ni nini unafuata katika maisha yako ya kiroho? Ni nini unafuata katika maisha yako? Na Timotheo anatukumbusha ya kwamba tunaishi jinsi siku ambazo kuna hatari mingi sana, siku ambazo zimejawa na hatari. Mafunzo ni ya uongo, mafunzo hayaeleweki, mafunzo sio hata ya Biblia. Jameni, wanaonisikiza wote, na washauri kwa upendo wa Kristo Yesu, tuweze kupata nafasi ya kulisoma neno la Bwana kikamilifu. Haleluya.
Amen.
Tuweze kulisoma neno la Bwana. And I am encouraged when we were in school. Tuliweza kusoma vitabu zingine na tukamaliza. Mbona tumekuwa wanyonge na wadhaifu kushiriki kusoma Biblia? Na mwenzangu nikwambie ya kwamba wengi wamepotea kwa sababu hawataki kulisoma neno, wanataka kusomewa. Jambo la pili, wengi hawataki kujifunza kuomba, wanataka kuombewa. Na katika ile hali tunazidi kupotea tukidhani ya kwamba bado tuko ndani ya Kristo Yesu. Paulo akasema ya kwamba katika hizi tatu tuweze kujua ya kwamba imani tunayoifuata inatupa tumaini, na tumaini tunayo iko na upendo wa Kristo Yesu ambao utatuelekeza katika njia za mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nalo neno la Bwana linatukumbusha ya kwamba Petero wa kwanza 5:8 ya kwamba naye shetani anaradarada pale akiangalia wale anaweza agusha. Na diposa kwamba usiku wa leo tunakumbushwa uwe mwangalifu, angalia imani yako, angalia imani yako mahali inakuelekeza, angalia njia unazozipitia, angalia upendo unaofanya kazi katika maisha yako. Luka 18 inauliza swali pale, wakati Kristo Yesu atakuja hapa duniani, je, atapata ukiwa na imani? Will Christ find faith when he comes? Bwana asifiwe. Swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi wote ya kwamba katika maisha yetu, katika njia zetu, Kristo Yesu akirudi atapata ukiwa na imani? Jambo moja nimeona ambalo linanivunja moyo kwa kweli ni yale mashindano tunayo ya kidini, mashindano tunayo ya kuhubiri, mashindano tunayo ya kufanya kazi ya Bwana, lakini sio vile. Mashindano tunayofaa kuwa nayo ni ya kuwafanya wengi wamjue Kristo Yesu. Sio mimi niwe maarufu zaidi, sio nijulikane sana, sio niwe na jengo kubwa sana, bali ninachukua hatua gani kuwafikia wengine wapate kumjua Kristo Yesu. Neno la Bwana mahali tumesoma linatumalizia kwa kutuambia siku za mwisho, basi tujihadhari, siku za mwisho there are dangers. Na huu ni ukweli. Hata ukiangalia jinsi tunavyoishi siku ya leo, watu wamekuwa hawana upendo, watu wamekuwa hawana ukarimu, watu wamekuwa hata unaweza jipata unaumia, watu wanakupiga selfie, wanakupiga picha waweke kwa mitandao, watu wa kusaidia hawako. Lakini usiku wa leo tunakumbushwa ya kwamba imani tunayoifuata hakika ituelekeze mahali ambapo ni patakatifu. Mambo tunayoyatenda ionyeshe kwa kweli imani inayofanya ndani yetu inatumaini. Na nikikuja kumalizia niseme ya kwamba tuwe waangalifu, tuwe waangalifu. Man is trying to look for God in a religious way, but unfortunately they will not find him. Na nijulishe wengi ya kwamba Kristo hajapotea na Mungu hajapotea atafutwe, na Mungu sio kitu cha kupotea ati unaweka bidii ya kumtafuta. No, Mungu yuko tayari akukaribishe katika ufalme. Unapoanza siku yako, karibisha huyu Yesu kwa maisha yako ili uweze kuandamana pamoja na yeye, akupe tumaini na akupe mwelekeo wa siku, maana tunaishi siku ambazo manabii wa uongo wamekuwa wengi, mafunzo potovu Yamekuwa mengi, na haya yote yanatuweka katika hofu, lakini ule amesimama kwa imani, ule amesimama kwa injili iliyo kamili, ule amesimama kwa injili inayo Roho Mtakatifu, kwa kweli hataangamia. Wakati Kristo Yesu atakuja kulichukua kanisa lake, je, wewe utakuwa katika lile hesabu? Neno la Bwana linatukumbusha ya kwamba wengi watalia, Yesu, Yesu, na vile nilifanya kazi mingi katika nyumba ya Bwana. Yesu, Yesu, na vile nilikuwa na wafuasi wengi. Yesu, Yesu, na vile nilijenga kanisa kubwa lililokuwa linametameta. Yesu, Yesu, na vile nilivyofanya miujiza ya kila aina. Yesu, Yesu, mbona sijalisikia neno langu, sijalisikia jina langu? Kwa kweli ni ya kwamba yale yote unafanya yatakuandama, yale yote unafanya yatakufuata. Kama unafuata Kristo Yesu, wacha ndani yako kuwe na tumaini, wacha ndani yako kuwe na imani ya kweli, wacha ndani yako kuwe na upendo halisi. Na kama hauwezi mpenda jirani yako, huwezi mpenda Mungu. Kama hauwezi mpenda anayekaa karibu na wewe, utasema namna gani unampenda Mungu ambaye humuoni? Basi Paulo anatushauri ya kwamba licha ya maisha tunayoishi, licha ya mambo tunayoyapitia kila siku, licha ya changamoto za kila siku, licha ya mambo tunayoyapitia magumu kwa maisha yetu, wacha tujitoe na tujichunguze kwa mioyo yetu, kana ya kwamba imani yetu inatuelekeza kwa Mungu. Wacha tujichunguze kama upendo wetu unatuelekeza kwa Mungu. Wacha tujichunguze kama tumaini letu linatuelekeza kwa Mungu. Nataka nimalizie kwa kusema hakuna hata mmoja ataingia mbinguni aikute dhahabu yake pale ikiwa inamgojea. Utashangaa ya kwamba ukiingia mbinguni, you will not find a tent of that church where you worship. You will not find a tent of that denomination which you worship. You will find God will be waiting for your heart. How is the condition of your heart? Je, katika nafsi yako umehifadhi imani? Umehifadhi amani? Umehifadhi upendo wa Kristo Yesu? Na je, kuna tumaini? Ningetaka ujiulize hilo swali. Na katika bidii yako, mwisho wa maisha yako utaelekea wapi? Mengi yamesemwa, lakini mafunzo potovu yanayotuzingira, tuwe na muongozo wa Roho Mtakatifu. Tuwe na muongozo wa Roho Mtakatifu. Na neno la Bwana linasema, test every spirit. Jameni wapendwa, mimi huwa nashangaa. Unaambiwa na mtu leta nyama kilo 1, leta boga, leta hii, leta bahasha. Ni kana ya kwamba hautumii akili yako. Uone ule mtu anakuitisha chakula, yeye alikuwa na njaa. Mbona usitumie akili yako? Mbona usisome neno ujue ya kwamba neno la Bwana linasema tulipewa bure, basi na tuweze kupeana bure. Namalizia kwa kusema, chunguza moyo wako, imani ulio nayo ya kuelekeza wapi? Upendo ulio ndani yako unakuelekeza wapi? Do you have the hope of Christ in your faith? Do you have the love of Christ in your faith? Hii ni swali kila mmoja apate kujiuliza. Na ninapoongea, hata wapendwa wenzangu ambao najua wananisikiliza wakiwa pale Nairobi, pia nasi tujiulize lile swali. Are you considerate ya kwamba it is not about religion, it is not about big churches, it is not about fame, it is not even about miracles, it is not about many people, many things which people are looking after. It is about faith, it is about love, it is about hope. And those three, Apostle Paul is assuring us, with these three, you cannot go wrong. I urge you in the name of the Lord Jesus Christ. I urge you in the name of the Lord Jesus Christ. Wherever you go, wherever you are, just consider in your heart, consider in your life that these three are constantly available in your spiritual life. May the Lord God bless you as you continue looking towards having that fresh relationship with Jesus Christ. Allow me to pray together with you in a minute. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for my listener. And thank you, Jehovah God, because you have reminded us that we need to consider, are we building our faith in a situation where there is the presence of love, Where there is the presence of faith, where there is the presence of hope. Je, Bwana tusaidie ili tunaposimama na tutakaposimama mbele zako, kwa kweli hatutaaibika. E Bwana utusaidie, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana tumeomba.
Amen.
Amen.